Kenya na Nairobi kwa ujumla, wote wanaomwamini Mwenyezi Mungu, hatimaye mwisho wake umefika. Pastor Ezekiel Odero anaenda kuwaingiza kwenye majanga mazito ya kifo na umauti. Ni kitu gani ambacho kinaenda kufanyika? Nadhani sio mgeni sana wa eneo hili, ndio lile lile eneo ambalo huwa anafugia misukule na uchawi, ambapo misukule hao huwa ni waumini wa kanisa lake. Sasa nataka nikakuoneshe namna ambavyo joka hili limeenda kumdhalilisha Pastor Ezekiel Odero. Ni namna gani ambavyo joka hili linaenda kumuumbua Pastor Ezekiel Odero. Sasa nisikuchoshe mtazamaji, leo nataka nikupeleke moja kwa moja ukaone live ni namna gani ambavyo Pastor Ezekiel Odero anaenda kuiangamiza Nairobi, anaenda kuiangamiza Kenya. Sasa wewe ambaye hujasubscribe ni kuombe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba familia hai na kutokupitwa na mikasa na updates zote ambazo mara zote nitakuwa nakuwekea. Niwaombe kitu kimoja wa Kenya, najua mnafahamu fika uchawi na ushirikina alionao Pastor Ezekiel Odero, lakini pia tunafahamu miujiza yote ambayo huwa anaifanya na kafara ambazo huwa anawatoa Nairobi. Kwa hiyo leo naenda kuumbua, ni mchana sasa hivi, lakini tukiingia humo ndani tutaenda kutumia kibatari ama taa ama mshumaa ili tuweze kuona ni uchafu wa aina gani ambao Pastor Ezekiel Odero huwa anaufanya. Naomba tuwe wavumilivu ili mwisho wa siku Kenya na Nairobi kwa ujumla ibaki salama. Mtazamaji, maisha ya Nairobi tunayafahamu is how we live, but sometimes it's dangerous because we have sacrificed a life within Pastor Ezekiel Odero and New Life Church ambalo ni kanisa lake ambayo always huwa watu wana pray there. So I want to show you how Pastor Ezekiel Odero is the most wanted, kuhakikisha watu wanakufa na vitu vingine kama hivyo. I'm sorry for mistake and have happened because I needed to show you always dangerous ways have been Pastor Ezekiel Odero anawapitisha ili muweze kuingia kwenye mtego huo au mkasa huo mzito. So I want to say I'm sorry for anybody. I'm sorry for Nairobi, I'm sorry for Kenya generally. Sasa nadhani sio wageni, kimiaka nyuma kidogo Kenya kuna pasta mmoja ambaye alijitokeza akasema watu wazame kwenye msitu fulani bila kula wakafa. Sasa hatimaye Pastor Ezekiel Odero tena anaenda kuwaua na hii inaenda kuwatafuna Nairobi kwa ujumla. Sasa ili uweze kuona, make sure under this video you see a subscribe button, make sure you subscribe there and then you want to turn on notification ili uweze kuona updates zote ambazo always will be here. You understand? You understood? Okay, thank you. I want to show you. Utaenda kuona misukule wa aina 10. Misukule wa kwanza wale ambao hawana sehemu za siri. Misukule wa pili wale ambao hawana ndimi zao. Misukule ya tatu vibogoyo. Misukule ya nne ambayo hawana macho. Misukule wa tano ambayo hawana kichwa. Misukule ya sita ambayo wamekatwa makalio. Misukule ya saba ambayo hawana vidole. Misukule ya nane ni ile ambayo imekatwa masikio, na misukule ya tisa ni ile ambayo huwa inanyolewa nywele za sehemu za siri na nywele za kichwani ili iende katumikishe huko au kutengeneza uchawi ama ushirikina. Lakini msukule wa 10 huo ndo hatari ambao ukienda kuona utaenda kulia. Huo sitaki nikutajie, nataka ukaone mwenyewe ni namna gani unaishi, ni maisha gani ambavyo huo msukule huwa unayaishi. Kenya, naomba mniwe radhi, hii ya mwisho siwaambii tena. Nishawaambia vitu vingi sana, nishawaasa vitu vingi sana ili muwe huru, lakini mwisho wa siku waga mnasema Pastor Ezekiel Odero is dead in Nairobi, is dead is Kenya. You want to destroy you. Haya yote nayoongea, naongea kwa uchungu na naongea naumia nikiwa namaanisha kwamba msipojikomboa wa Kenya mtaenda kulia na kusaga meno mwezi mmoja baadaye. Wakenya, msipotaka kujiokoa nyinyi wenyewe mtaenda kulia na kusaga meno baadaye. I want to show you namna ambavyo Pastor Ezekiel Odero ameamua kuangamiza Wakenya wenzake kwa kuwageuza mandondocha namna hii. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe, nirudie tena, kama hujasubscribe huwezi kuona. Dakika ya 5 unaenda kuona. Kwa hiyo kama hujasubscribe sasa, hakikisha unabonyeza maneno yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele, ili mwanafamilia hai na usipitwe na mikasa na updates zote ambazo nitakuwa nakuwekea. Nipo hapa unaponiona natembea kwa kutumia na sio miguu ya kawaida. Kuna namna ambavyo nimejitoa ili kufika hapa, na hayote haya nimekusanya nguvu zote za uchawi, nguvu zote za kishirikina, nguvu zote za kishetani na miungu yangu ili niweze kufanikisha hili ambalo lipo. Eneo hili sio mgeni nalo sana, nimeshakuonesha mara nyingi, na leo ndo nataka uende ukaone hiyo misukule, lakini pia ukaone namna gani Pastor Ezekiel Odero akiwa anafanya ibada zake huko, akigeuka joka na kufanya mambo mazito ambayo kila mtu ameenda kushitushwa au kila mtu ameenda kushangazwa. Wakenya, naomba comment hapo chini kama upo tayari kutazama. Yes, nasubiri comment yako. Kama haupo tayari niambie mimi sipo tayari kutazama hii video, achana nayo. Mimi nitaachana nayo. Lakini kama upo tayari kuitazama hii video, make sure comment hapo chini, I'm ready to watch your video. Comment, I'm ready to see your video, I'm ready to watch your video, I'm ready to subscribe. Comment, nasubiri. Nakupa sekunde 3 na kusubiri. Ya, kama hujasubscribe huwezi ukaona. Hiyo mimi tena hainihusu. Kama hujasubscribe huwezi ukaona, na hiyo mimi hainihusu. Sasa wewe nikakuonesha moja kwa moja ili uweze kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea na ni kitu gani ambacho kipo huku. Naenda kukuonesha moja kwa moja, lakini kama hujasubscribe utaona vitu ambavyo vinaonekana hapa sio vitu vya kawaida. Sasa naenda kukuonesha kama hapa ambavyo unaona hiki ambacho kipo hapa, na ndio kitu ambacho nilikuwa nataka muda huu ukione ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kipo. Nimekuomba hakikisha umesubscribe. Kama hujasubscribe utaona. Narudia tena, kama hujaona hapo nanyanyua hapa juu ili usubscribe na comment hapo chini, I'm ready to watch, I'm ready to see this video, ili uweze kuona. Naenda kukuonesha, huyu ni sehemu ya kwanza, naenda kuonesha sehemu ya pili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Lakini pia kama hujasubscribe hautaelewa, lakini pia kama hutatazama hii video mpaka mwisho hautaelewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Hawa wote unaowaona wamekaa sehemu hii hapa walikuwa watu kama wewe ambao wana pumzi kama wewe, lakini waliweka sehemu hii wakakaushwa damu, wakanyonywa damu, wakakatwa vichwa vyao na mikono yao, hatimaye wamebaki kama mnavyowaona hivi. Mtazamaji, hujafa hujaumbika, na ndio maana nikakwambia hakikisha umesubscribe ili ushuhudie. Ukishuhudia ndio utaelewa dunia inaelekea wapi. Sasa nataka nikakuonesha sehemu ya pili, na hakikisha umesubscribe. Kama hujasubscribe basi usinilaumu kwa mara nyingine tena, mtazamaji wangu. Yes, kama ambavyo naenda kukuonesha hapa sasa, hii sehemu ambayo utaenda kushangaza kwamba ni sehemu ya aina gani. Ndio maana mdaoni nikakwambia hivi, kama hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe. Ni sehemu ya hatari kweli kweli. Hii sehemu muda wote moto huu ambao unawaka huwa unawaka. Moto huu ambao unauona hii sehemu muda wote huwa unawaka. Huwezi kunielewa kama hujasubscribe, na ndio maana nikakwambia kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe. Binafsi natarajia utakuwa umepata kitu, lakini pia endeleeni kumwamini Pastor Ezekiel Odero kwa sababu ndio mtu pekee ambaye anaendelea kuwatengenezea njia ya milele kwa mujibu ambavyo mnaamini. Lakini Nairobi pia naamini iko salama chini ya rais wetu ambaye yeah, Ruto. I hope kila mtu anampenda na I believe with you. Thanks for watching. By the way, see you next time. Lakini kama hujaona hichi ambacho nilikuwa nataka nikuoneshe, basi subscribe alafu anza kuangalia upya hii video ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho nakionyesha, kwa sababu kama hujasubscribe unajua mpaka muda huu utakuwa hujaelewa kitu chochote. Thanks for your time. I love you so much. Mwah.